Sabrina Idrisa ni katibu wa wilaya ya Ubungo na ni katibu wa Chino Jogging iliyoko Golani. Jamani, Chino jina ni jipya, wanachama ni wenyeji wazoefu. Kwa hiyo msiogope jina, sisi tupo vile vile. Nipo na majirani zangu, ndugu zangu, marafiki zangu, Hamasa Kimara. Jamani, mimi nimelelewa na hamasa. Hamasa ijafa bado ipo. Karibuni sana Kimara, karibuni sana Golani, karibuni sana Kimara Bonyoko. Asanteni.
Tuhamasishe wao wajumbe wetu wa mashina waweze kuorodhesha vijana waingie kwenye jogging ili iwe hamasa. Na hapa tuna vijana wetu hamasa ambao naona kidogo wako vizuri kwenye kuhamasisha wenzao kwa ajili ya michezo. Kwa hivyo inshallah Mungu akijalia mwakani tena tutaweza kufanya hilo kubwa zaidi ya hili, kwa sababu nafikiri watu wengi wameshaona. Kwa hiyo kuna changamoto ya milima yetu hii, lakini wengi wameshaona kwamba ni afya. Kama mimi nimeweza kuzunguka nani na miaka yangu yote nimezunguka milima yote mpaka nikamaliza mwanzo mwisho. Tena bahati mbaya sana mratibu aniweka mstari wa kwanza ili aone nitashindwa au nitamaliza. Kwa hiyo bahati nzuri nikamaliza. Kwa hiyo nashukuru sana.
Naam, wito gani unatoa kwa wazee wenzio wenye umri kama wako juu ya kufanya mazoezi? Wengine wako manyumbani, wamelala, hawashughulishi katika masuala ya mazoezi. Wewe kama mwenyekiti na umri wako unavyoonekana umeenda, lakini umepambana. Wito gani unatoa kwa wazee wenzio?
Na washauri wazee wenzangu watoke, wasilale majumbani au wasikae yani wakabweteka wakaona kwamba umri wao umeshakwenda. Mazoezi ni afya. Kwa kweli mimi nimekimbia sasa hivi sisikia hata mguu nauma, magoti hayaume, mpaka watu wengine wanashangaa mwenyekiti unafanya nini? Lakini haya mazoezi ndio yanafanya mwili wangu unakuwa smart.
Mimi kwa majina naitwa Assistant Inspector Mchenga, ni polisi kata wa kata hii ya Kimara. Tulianzisha hii jogging kwa lengo la kuwahamasisha wananchi ili waweze kufanya mazoezi kwa lengo la kuimarisha afya zetu. Na hii sasa ni awamu ya 10, maanake ni mara ya 10 tunafanya mazoezi haya, kwa sababu haya ni mazoezi endelevu. Kila mwezi tunafanya katika mtaa mmoja, kata ya Kimara na mitaa 6. Kwa kila mwezi huwa tunafanya katika mtaa husika. Kwa mara hii tuko Kimara Baruti, na kwa mwezi ujao tutaenda Kilungule. Kwa sababu kwa kitendo cha kuwa karibu na jamii, maanake ndio unaenda kuibua matatizo ya jamii ili kuweza kuyafanyia kazi. Kwa hiyo michezo ni miongoni mwa miradi ya jeshi la polisi. Kwa hiyo game and sport ni miongoni mwa miradi ya jeshi la polisi. Kwa hiyo hii game, maanake hivi tunafanya mazoezi, maanake tunaendeleza ule mradi wa jeshi la polisi wa kufanya michezo. Na tukitoka hapa kwenye jogging tunaenda kucheza football, ambapo mara nyingi huwa tunacheza PJs na veterani yoyote kwa lengo la kuonesha vipaji kwamba walinzi shirikishi wetu na watu wengine katika kata yetu ya Kimara tunao uwezo wa kufahamu mpira, yani tunaelewa, yani tuna talent ya michezo. Mimi niwaombe sana wananchi waendelee kuliamini jeshi la polisi, na hii miradi ya jeshi la polisi yote inatekelezwa Tanzania nzima, nchi yote. Kwa hiyo huwa tuna mialiko, tunaalika kwenye vyombo mbalimbali kwamba katika siku fulani tutakuwa tunafanya mazoezi haya katika mtaa fulani. Kwa hiyo pale tunapoalika, karibuni sana tuje kufanya mazoezi. Mazoezi ni afya, mazoezi ni uchumi, mazoezi ni maendeleo. Kwa hiyo wananchi huwa wanahisi uzito kufanya mazoezi au wanaamini kabisa kwamba mazoezi ni kwa ajili ya jeshi la polisi. Ila tunafanya mazoezi kwa ajili ya kujenga afya zetu. Kupitia mazoezi tunaenda kupunguza maradhi mengi katika miili yetu. Kwa hiyo niwaombe wananchi wajitokeze sana pale tunapowaalika kuhudhuria katika mazoezi haya. Ni mazoezi mafupi, ruti ni fupi, kwa kuangalia kila hali ya mwananchi husika.